Niambie mjukuu wangu.
Mi babu sina cha kusema, labda nitukane.
Ndio.
Uji wangu bwana, mimi hapa kiukweli mwenzangu ananisumbua sana.
Ndio.
Anasababisha mimi nafanya kazi za nyumbani. Yaani in short ananikalia juu, ananionea.
Ndio.
Naonekana sasa kama bushoke, muda mwingine naosha vyombo, nachota maji, mimi napigishwa mitama, nafua. Naporudi na mshahara wangu wote anauchukua. Yaani ananipiga sarakasi mpaka coin aache. Kwa hiyo nimekuja ili jambo ulitengeneze mzee.
Tatizo dogo sana.
Ndio.
Tatizo dogo sana. Mimi nitakusaidia kuanzia leo, wewe utakuwa juu.
Ndio.
Yeye atakuwa chini. Hautofanya tena kazi za nyumbani.
Nashukuru sana kwa hilo.
Atakuheshimu.
Nashukuru sana kwa hilo.
Hilo ni jambo dogo sana kwangu.
Hakuna shida.
Wewe baba wewe. Mbona kule nyumbani umetoka hujaosha vyombo?
Eh?
Vyombo moja vioshe imekwaje?
Sasa mke wangu subiria mteja aondoke kwanza.
Na usafi. Na hizi nguo unamwachia nani?
Mke wangu. Haya mambo yanaongeleka, huyu nipo na mteja.
Yanaongelekaje?
Haya, basi bebe nenda nazo basi ndio.
Ah, si bebe mimi. Utazibeba utakuja kufua.
Ndio hizi zina changamoto.
Haya, nini niambie?
Sio nikwambie yule nani aliondoka mtaa?
Eh?
Yule aliondoka nani babu?
Ah, yule mke wangu.
Sasa mkeo, shida nilokuja nayo mimi nimekwambia nina shida 1 2 3. Inaonekana wewe shida hii na wewe unayo.
Ah, sasa mganga tunajua jigange.
Sema nini babu? Hebu nipe 10,000 yangu.
Ah, 10,000 ni mtu mdogo akaleta dawa za kukutibia wewe.
Ah, mimi sitakutibiwa. Wewe mwenyewe umeshindwa kujitibia. Kesi ishakuwa ngumu hii. Nyumbani kwa mwizi kaingia mwizi.
Ah, mganga si ajigangi.
Mlete, sio mganga ajigange, lete hizi nitaenda kujitibia mwenyewe.
Utashindwa kupata hela unazo wapi?
Wewe tapeli una mganga bwana. Vipi mashavu kako pola chumvi?
Ah, sikia.
Nisikie nini?
Chukua nguo basi nigee hivyo.
Ili weje kwenda bwana sio mganga. Mganga uko mjini gorofa hapa hata miti shamba unapata vipi babu?
Niache basi hata hicho kibuyu kimoja.
Kibuyu kimoja cha nini?